Kijana anayefahamika kwa jina la James Samson Zefania mwenye umri wa miaka 25 amefariki dunia baada ya kudaiwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali sehemu ya mguuni na baba yake mdogo aitwaye Nicodemus kufuatia ugomvi wa kifamilia uliotokana na madai ya kupotea kwa godoro. Kwa mujibu wa taarifa za awali za tukio hilo limetokea Januari 11, 2026 ambapo marehemu anadaiwa kumtuhumu baba yake mdogo kuiba godoro la mama yake lenye ukubwa wa 6 kwa 4. Akizungumzia tukio hilo, kiongozi wa familia hiyo akiwa nyumbani kwa marehemu amesema kuwa mabishano yalizidi kuwa makali na kusababisha mtuhumiwa kumchoma marehemu kwa kitu chenye ncha kali, kisu, eneo la pajani, hali iliyosababisha kupoteza maisha kutokana na kuvuja kwa damu nyingi. Baada ya tukio hilo, mtuhumiwa anadaiwa kukimbilia kusikojulikana, huku jeshi la polisi likiendelea na jitihada za kumtafuta ili aweze kufikishwa kwenye vyombo vya kisheria. Mimi ni Profiti Manga.
Jafet Zefania Mshomba, mwenyekiti wa familia Zefania Mshomba.
Ndio. Kwa mtaa gani?
Naishi mtaa wa Kati, kata ya Murieti.
Ndio.
Kilichotokea siku ya tarehe 11 ni ugomvi kati ya kijana wetu Nicholas Zefania Mshomba na James Samson Zefania, ambapo ulipelekea Nico kumdhuru mwenzake kwa kutumia kisu na hatimaye kumpelekea kifo baada ya kumwaga damu. Alimchoma kisu eneo la paja, nadhani atakuwa amemkata mshipa mkuu, na baada ya kumwaga damu nyingi bila msaada kwa wakati ilimpelekea kufariki dunia usiku wa tarehe 11 saa 2 usiku. Chanzo cha tukio ni hisia iliyompelekea James kufikisha ujumbe kwa Nicholas juu ya wizi wa godoro uliotokea siku za hapo karibuni, akimtuhumu kwamba ndio atakuwa amehusika kwa sababu alikuja akihitaji mapumziko, na baada ya kuhitaji mapumziko Ebeneza ambaye ni kaka yao James alimwambia usilale hapa nje, lala ndani ya chumba hiki, maana kuna kijana yuko ndani hapo, ulale naye. Na ilikuwa ni karibu na kukucha. Sasa Nico alipoingia kulala pale, walilala na yule kijana ambaye ni Abduli. Baadaye waliondoka. Mvutano wao ulianza pale tarehe 9, na ndani na James walikutana na Nico. James alimwataki mwenzake na kumshambulia, akamchapa makofi mbele ya halaiki. Sasa Nico kwa ajili ya kuadhibiwa vile akasema atalipiza kisasi, na ndipo ilipofika hatua ya James na Nico kuanza mvutano, na Nico sasa akatimiza azma yake baada ya yeye kutoa taarifa kwa mama mzazi wa James kwamba nitamdhuru kwa sababu ameniadhibu na kunichapa makofi hadharani,
Na yale makofi yalisababishwa na nini?
na zile hisia za wizi ule wa godoro. Akaja sasa akatafuta zana kama kisu na brungu, fimbo yani. Akaenda sasa moja kwa moja akafika kwa shemeji kumtaarifu kwamba nimefika nyumbani kwa ajili ya kukuja kukupa taarifa kwamba leo kijana wako nitamuua kwa ajili ya kuja kunidhalilisha na kunipiga makofi hadharani. Godoro mimi sikuliona kwamba lina kiwango gani kiubora, lakini ni godoro tu la kitanda cha mita 6 labda kwa 4.
6 kwa 4.
Yeah.
James na Nico wana undugu wa namna gani mtu asiyefahamu?
James na Nico ni ndugu kwa sababu Nico ni mdogo wangu mimi na James ni mtoto wa kaka yetu. James anamuita Nico baba mdogo, maana ni mtoto wa baba yetu wa mwisho kabisa, kwa hiyo kwa mke mdogo wa baba. Kwa hiyo ni anamuita baba mdogo. Taratibu ziko vizuri kwa maana kwamba katika taratibu zote za kipolisi kila kitu kimefanyiwa utaratibu mzuri na tumefika hatua ya kuhitaji sasa kupumzisha mwili wa marehemu, na tumekubaliana kwamba Kupumzisha mwili wa marehemu siku ya Jumatano.
James pengine alikuwa anajishughulisha na shughuli gani na umri wake pengine?
James ni kijana wa 2000. Yeye kazi yake kubwa huwa ni mpenzi wa kuendesha pikipiki aina ya bodaboda, lakini wakati mwingine anakuaga pia anajishughulisha na kazi ya kwenye magari.
Fundi kama fundi magari au?
Hapana, kama ni wale wa seva wale wapakiaji nini, ndio.
Na huyu Niko?
Niko alikuwa na shughuli zake binafsi, kwa sababu alikuwa na miliki lori la kwake mwenyewe, lakini baadaye maisha naona yamemkataa, akaamua kuliuza lile lori, na baada ya kuliuza lile lori akaendaga Mwanza. Sasa alivyokwenda Mwanza, mambo ya watoto unajua huwezi fuatilia hatua ya maisha ya mtu kila wakati, kwa sababu pia ni ngumu. Basi akawa imefika mahali ya kule Mwanza nako kumemshinda, tukapata taarifa alikuwa Dodoma. Kwa hiyo kuwepo hapa nyumbani hana hata miezi, hana hata mwezi tu tuseme tangu aje nyumbani, hajakamilisha hata mwezi mmoja tangu arudi nyumbani. Jamii kiujumla tunatamani ijifunze, ione kwamba pia umwagaji wa damu kwa kweli kwa namna moja au nyingine ni hatari, kwa sababu ni kurithisha vizazi vijavyo pia laana. Kwa hiyo jamii kama jamii inapaswa itambue kwamba hicho kitu ni kibaya, maana hata Mwenyezi Mungu kwa mara ya kwanza ama katika maandiko matakatifu kuna ndugu yetu ambaye alikuwa anaitwa Abili na nani na Kaini, alimuua mwenzake, lakini Mungu alimuuliza kwamba mbona nasikia damu ya ndugu yako ikilia chini, umempeleka wapi ndugu yako? Lakini Kaini alizungumza kwa dhihaka, akimdhihaki Mungu kwamba uliniweka kuwa mlinzi wa ndugu yangu. Hivyo ni si tu jamii kama jamii au sisi kama wanadamu tujaribu kuogopa kutoa uhai wa mtu. Yeah.
Kwa majina naitwa Elewa Msuya, natokea mtaa wa Bondeni. Kiukweli tumesikitishwa sana na jambo hili la ndugu yetu marehemu kutolewa maisha ya duniani hapa na mwenzetu. Kiukweli tumesikitishwa sana, lakini tunapenda kuzungumzia habari za vijana kutokuwa na mihemko ya kuchukua maamuzi, bali wawe wanatuliza hasira zao ili kufanya ile jambo lililo jema, sababu hata kama ilikuwa ni ugomvi, ingefaa tu kukaa pamoja, kukubaliana na ugomvi ukaisha bila kumwaga damu au kufanya jambo lolote ambalo ni hatari kwa jamii. Kwa hiyo tumesikitishwa sana. Mimi nawasihi tu vijana wenzangu na watu wote tuache masuala haya ya ugomvi na umwagaji damu na hatimaye kuondoa ile maisha.